Mlezi wa timu ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amefariki dunia leo katika Falme za Kiarabu baada ya kupata shambulio la moyo. Crispin Malangu Hauli ana taarifa zaidi.
Licha ya kuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa hapa nchini, Reginald Abrahamu Mengi alianza kusikika kwenye michezo mwaka 1994 pale aliposhauri klabu ya Yanga kuingia kwenye mfumo wa kampuni ili ijiendeshe kibiashara. Mwaka huo huo, Mengi akateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuisaidia timu ya taifa kushinda mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup mjini Nairobi, Kenya. Mchango wake wa kusaidia Stars kushinda ubingwa kwa kuwafunga Uganda, na waliporudi nyumbani wakaenda Ikulu kwa kumkabidhi kombe aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi.
Mengi amesaidia watu wengi katika mambo mengi mengi, alikuwa anajitoa, na nikisema katika timu ya taifa ambapo tulikuwa naye, alikuwa ni mwenyekiti katika kuhamasisha timu ya taifa, na kweli alisaidia kuhamasisha timu ya taifa mpaka akasaidia tukachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Yeye alikuwa ni mmojawapo. Kuna kitu kimoja ambacho napenda kwamba siwezi kukisahau. Alikuwa anasema akilini ukiweka kitu kwamba naweza, kwamba unaweza, kwamba wachezaji kwamba kabla tujaingia uwanjani kwamba mweke akilini kwamba inawezekana. Mkiwa na kitu kwamba inawezekana, basi inawezekana kweli. Tulipokuwa tunatia kwamba akili kwamba inawezekana, basi kwa tunafanikiwa na ushindi tunapatikana.
Mwishoni mwa miaka ya 90, Mengi alikuwa na timu ya mpira wa miguu ya IPP Sports Club iliyoshiriki ligi daraja la tatu, na hii ndiyo timu ya kwanza kuichezea mchezaji kipa namba 1 wa zamani Juma Kaseja Tanzania 1 kabla ya kusajiliwa na Moro United na baadaye kupanda hadi kuwa nahodha wa timu ya taifa.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka nilifuatwa Makongo na Shabani Mkongwe ambaye ni mdogo wa Ali Mkongwe. Akanambia, bwana, kuna watu wameanzisha timu na wanakuhitaji uende ukacheze. Kipindi kile nilikuwa ni mwanafunzi wa Makongo. Nikaenda kwenye timu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi ustawi wa jamii, nikakutana na mtu mmoja aitwa Ramadhani Mkosola, akanambia kuwa tajiri mwenye kampuni yake amefikiria kuanzisha timu na sisi tuko serious, na ndio maana tunaweza kuwafuata wachezaji wenye uwezo ili waje kuipa nguvu hii timu. Nakumbuka mara yangu ya kwanza nimesajiliwa IPP, nilinunuliwa gloves na viatu, ndio ulikuwa usajili wangu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sikuwahi kumuona akija uwanjani kwenye mazoezi au kwenye game, lakini taarifa kwa tunazipata kupitia kwa Mkosola kuwa ni timu ameianzisha na malengo nao ya kuifikisha mbali. Kuna mwaka tulipendekezwa kwenye watu maarufu ambao wanakuwa na ushawishi kwa jamii. Kwenye football nikapita mimi, kwenye muziki akapita Lady Jaydee, na katika jamii akapita marehemu mzee. Sasa tulipofika Movenpick kwenda kukabidhiwa zawadi, mzee alikuwa ameshinda TV Samsung kama nchi 55 kama sikosei. Alafu JD kashinda friji kubwa, alafu na mimi nimeshinda friji ndogo. Kwa hiyo tulivyokuwa tumekaa kwenye meza mimi na JD, mzee alivyokuja akaletwa hadi pale, yani sisi wale washindi tukawa tumekaa meza moja. Lady Jaydee akawa anatamani yeye apate TV. Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa natamani TV, ndio TV za flat. Kwa hiyo tukamwomba mzee, tukamwambia kwa sababu wewe uwezo wa kununua TV unao. JD akasema ile zawadi yako mimi nilikuwa naomba niichukue mimi. Alafu friji yangu mimi na friji ya Kaseja kama wanaweza wakaweza kufanya hesabu ili naye huyu apate TV. Kwa hiyo Lady Jaydee alipata TV kubwa ile ambayo mzee alikuwa ameshinda, na mimi wakajumlisha friji ambayo alikuwa apate Lady Jaydee na ile friji yangu mimi, na mimi nikapewa TV ya Samsung. Kwa hiyo msiba wake utakuwa umewagusa watu wengi pamoja na mimi, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilishawahi kuwa naye karibu na kushirikiana naye katika baadhi ya vitu. Vile vile amekuwa mwanamichezo.
Hadi umauti unamkuta, Dr. Reginald Mengi alikuwa mlezi wa timu ya taifa ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys, vijana chini ya miaka 17.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limesema kifo cha mwanamichezo huyo ni pigo kubwa kwa tasnia ya soka na lakini pia na michezo mingine yote kwa ujumla. Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Ammy Ninje amesema pamoja na kumkosa jemedari huyo katika michezo, lakini kubwa la kumwenzi ni kuendeleza yale mazuri aliyoyaasisi.
Kwa niaba ya chama cha mpira TFF, sisi tunatoa pole kwa familia ya Mzee Mengi.
Kwenye uhai wake ambaye ametusaidia sana sisi kama TFF. Alikuwa mlezi wa timu yetu ya Serengeti Boys na mimi personal nilipata bahati ya kukaa naye na tukazungumza mambo mengi ya maendeleo ya mpira. Kwa hiyo hiki ni kipigo kikubwa sana kwa wanamichezo, kwa watu ambao wanamjua Mzee Mengi alivyokuwa na mchango mkubwa sana katika mpira wetu.